Yes, ikiwa ni April 1, 2022, lengo kubwa la Kulfi Online TV ni kuhakikisha kwamba unaburudika, unajifunza mambo mengi na unaenjoy zaidi. Sasa baada ya hitimisho la tamthilia yako pendwa ya Bondita, tamthilia ambayo tumejifunza mambo mengi sana, leo hii Kulfi Online TV wanakuletea tamthilia mpya, tamthilia yenye visa vya kusisimua, mikasa, vita, mapambano ya hapa na pale. Hizo nyingine ni tamthilia mpya inayoitwa Kesari. Sasa ndani ya Kesari utakutana na kisa cha kusisimua cha binti mdogo na jasiri. Huyu sio mwingine ni Kesari. Kesari akiwa ni binti mwenye kiu ya kupambana ili kutimiza ndoto ya baba yake ya kuwa mpambanaji mkubwa na mpiganaji bora, lakini kwenye jamii inayomzunguka Kesari inaamini kwamba wasichana hawawezi kupigana, lakini Kesari anaamua kuwadanganya kwamba yeye ni mvulana na hivyo anaanza kujifunza mieleka kutoka kwa baba yake. Karate utakutana nazo, ngumi, mateke, lakini aibu inamkuta baba yake baada ya jamii kugundua kwamba Kesari sio mvulana na Kesari ni msichana. Lakini baada ya jamii kugundua hayo yote, basi baba anaamua kuchukua maamuzi magumu na kuamua kumwandalia ndoa binti yake Kesari. Hivyo ndoto ya Kesari inakatishwa ya kuwa mpambanaji mkubwa. Sasa je, Kesari atakubali kuolewa angali bado ni mdogo? Na je, ndoto za Kesari za kuwa mpiganaji bora kama baba yake zitatimia? Na mwisho basi wa Kesari utakuwa ni nini? Basi usikose kuifuatilia chaneli yako pendwa ya Kulfi Online TV kwenda kujifunza mambo mengi ndani ya tamthilia nzuri kutoka kule India ya Kesari itakokujia hapa kila siku saa 2 kamili ndani ya Kulfi Online TV. Lakini pia kwa wale wapenzi wa tamthilia za Uturuki, nikwambie tu nitakuwa nakuletea update za episode ya kwanza hadi ya mwisho ya tamthilia yako pendwa The Rise of Empire Ottoman, ambayo pia tutakuwa tunakuletea zile views, reviews hapa na pale ndani ya Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu za kila siku. Leo saa 2 tukutane ndani ya Kesari.